Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika YouTube channel yetu tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mchezo ambao tumetoka kushuhudia ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika uliokuwa unazikutanisha timu zinazounda kundi D. Mchezo kati ya US Monastir ya Tunisia dhidi ya AS Real Bamako ya Mali, na mchezo umemalizika mara baada ya timu ya US Monastir kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya AS Real Bamako. Baada ya mchezo huo, au nikikutajia wafungaji wa mabao, bao la kwanza la US Monastir limefungwa na Harabi dakika ya 36 na bao la pili limefungwa na Mokrane dakika ya 90. Naweza kusema hivyo, Mohamed Karim Amokrane ndiye amefunga bao la pili kwa US Monastir, huku bao la AS Real Bamako likifungwa na Makan Samabari. Mchezo umemalizika hivyo US Monastir wakiwa na mabao 2-1. Tukitazama msimamo wa kundi, timu ya Yanga Sports Club kama tulivyokuwa tunasema mwanzo ndio wameongoza kundi kwa sababu ya uwiano wa mabao, japo wanalingana pointi na US Monastir. Yanga kutoka Tanzania wanaongoza kundi katika michezo 6, wao wamefanikiwa kuvuna pointi 13 na idadi ya mabao 5. Kwa ujumla wa mabao ni 9, kwa uwiano wa mabao ni 9-4, so mabao wanaobaki nao ni 5. US Monastir ya Tunisia wao wako nafasi ya pili, michezo 6 wamevuna point 13, uwiano wa mabao ni 8-4, so wana mabao 4, so wao na Yanga wametofautiana bao moja. Alafu watatu ni AS Real Bamako ya Mali ambao wao michezo 6 wamevuna point 5, uwiano wa mabao ni 6-10, so wana negative 4. Timu ya mwisho katika group ni TP Mazembe ya DR Congo, michezo 6 wamevuna point 3, uwiano wa mabao ni 5-10, wana negative 5. Huo ndo msimamo wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika baada ya michezo yote kumalizika. Timu zilizofuzu ni Young African kutoka Tanzania, lakini pia na US Monastir. Usisahau mwishoni mwa mwezi huu ndo yatapangwa makundi, zitapangwa timu zitakazokutana hatua ya robo finali, na mchezo wa kwanza na wa pili zote zitachezwa mwezi huu. So chochote kinawezekana. Timu za Tanzania nadhani zinatamani kufika hatua ya nusu finali, ikiwepo hii iliyoko kombe la shirikisho na ile iliyoko upande wa kombe la klabu bingwa. Kikubwa ni kuziombea ziweze kufanya vizuri kabisa. Mpinzani yoyote aje, kikubwa ni maandalizi sahihi kwa timu zetu hizi, tuziombee ili zifanye vizuri kimataifa. Zinawakilisha taifa la Tanzania. Sisi ni Watanzania na tunashangilia timu za Kitanzania. See you next time. Bye bye.